Yafaa mtu ikiwa ndugu yake au kaka yake mkubwa au mdogo amemwoa mwanamke, kisha baada yake ikatokea akafariki, basi inafaa kumwoa mke wa ndugu yake ambaye amefariki. Au imetokea wameachana baada ya kumaliza eda, akaamua kumwoa au kuoana kwa njia ya halali, basi inafaa, si kwamba ni haramu, lakini njia hiyo ya pili hii ya baada ya kwamba amemwacha, sioni kwamba italeta amani na utulivu na uwiano baina ndugu. Naam, ikiwa mtu amemwacha na ni kaka yake mkubwa wake au mdogo wake, mtu aende akamuoe, akimwoa japokuwa inafaa, lakini ubinadamu ile ghira au wivu ule unaweza ukaleta chuki baina yao, kwa hivyo halipendekezi.
Je, yeye akihisi kwamba kakangu amemwacha huyu wakati ilikuwa akimdhulumu, akimtesa na amepoteza dhahabu na lulu, sasa mimi nikiacha ende mbali, bora nimchukue mimi tu.
Na ikiwa kuna maslaha, ikiwa kuna maslaha ya kidini na kidawa inaruhusiwa.
Ikijua na fikra kama hii.
Kisha tabaki maneno ya watu, yale maneno ya watu mtu hafai kuyaangalia sana, kwa sababu fala takhafuhum wakhafuni, usiogope watu waseme.
Kweli.
Ikiwa ni suala la dawa, ikiwa ni suala la maslaha, mathalan yeye amemwacha mke wake, kisha baada yake ana watoto na yeye hawaangalii wale watoto, na hakuna njia nyingine isipokuwa ni kumwoa yule mtalaka wa ndugu yako, basi itakuwa hakuna tatizo lolote ikiwa lengo na makusudio ni katika dawa.
MBTV, dira ya maisha yako.